Jeshi la polisi mkoani Tabora linawakamata watu watatu kwa matukio tofauti, akiwemo dereva aliyekuwa akiendesha treni ya abiria huku akiwa amelewa na wengine wawili walikutwa wakisafirisha madawa ya kulevya aina ya bange. Taarifa ya polisi iliyotolewa kwa vyombo vya habari imemtaja dereva aliyekamatwa akiendesha treni ya abiria akiwa amelewa kuwa ni Elilihema Macha, mkazi wa Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Emmanuel Liei alisema kuwa dereva huyo alikamatwa wiki iliyopita baada ya kuendesha treni ya abiria namba B12 iliyokuwa ikitoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma akiwa amelewa na kutosimama katika kituo cha Malongwe. Aliongeza kuwa kitendo cha dereva kutosimamisha treni kwenye kituo hiki kulileta taharuki kwa abiria waliokuwa wakitelemka na wale waliokuwa wakitaka kupanda, ndipo taarifa ikatolewa polisi ambapo waliweza kumkamata. Katika tukio jingine, kamanda Emmanuel Nieli alisema polisi imemkamata na madawa ya kulevya Mosi Maziko ambaye ni ajenti wa mabasi na Hassan Serema ni dereva ambao walikutwa kwenye kituo cha mabasi Sangara cha mjini Nzega wakiwa na bangi kilogramu 51.45 wakisafirisha. Kamanda Nieli alisema kuwa watuhumiwa hao walikuwa wakisafirisha bangi hiyo kwenye basi la Shabiko lenye namba za usajili T501 BRZ lilokuwa likielekea jijini Mwanza, huku wameweka ndani ya ndoo kubwa na maji na wamefunga ndani ya mifuko ya sandarusi wakiwa wamechanganya na sufuria na sahani ili wasijulikane. Aidha, kamanda huyo alisema katika misako iliyoendelea wamefanikiwa kukamata silaha mbili zilizotengenezwa kienyeji. Kamanda Neli alisema kuwa watuhumiwa hao walikuwa wakisafirisha bangi hiyo kwenye basi la Shabeko lenye namba za usajili T501 BRZ lilokuwa likielekea jijini Mwanza, huku umeweka ndani ya ndoo kubwa ya maji na wamefunga ndani ya mifuko ya sandarusi wakiwa wamechanganya na sufuria na sahani ili wasijulikane. Aidha, kamanda huyo alisema katika misako mingine inayoendelea wamefanikiwa kukamata silaha mbili zilizotengenezwa kienyeji. Mimi naitwa Salum Yasini, nikushukuru sana mtazamaji. Chao.